Nataka iishe. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu miyatoe, miya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa, lakini muwe very transparent. Hata kama ni kuwagawia watu kwenye mawizara wakafanye kazi nayo. Najua mnanielewa. Haya ya polisi miyahesabu na miyakague, yafanyike ukaguzi. Kule polisi nako kuna mambo ya ovyo mno. Sasa sitaki mimi ya ovyo ovyo yaendelee, wala sikuficha IGP. Nilikupeleka pale kufanya reforms. Ninajua mambo ya ovyo ya ovyo yako pale. Sasa usipo yatoa ya ovyo pale, I will never dare. Fanya ya ovyo tu. Marugumi kule yameingia wakasupply mavitu ya ovyo ni ya ovyo, wala siwezi kuficha. Na siwezi mimi serikali yangu niendelee kulinda uozo. Never. I never be ni nafuu niwe ni popular president, lakini nisimamie ukweli. Sasa nitawaeleza wote ambao mnasimamia kwa mkono wangu wa uteuzi, naomba muwe careful. Kila mmoja wao anashughulikia issue yake kuliko mimi kukaa mpaka ninakuja. Itafika mahali nikija nikivumbua kama hili mnaondoka ili mkashughulikia na shughuli zingine. Sasa sitaki kuwatisha, nina uhakika sasa mtaelewa. Yale magari yajulikane, haya ya polisi nayo yasikae hapa. Wewe una magari mengi mno IGP.
Nina shida, Mheshimiwa Rais, nina shida ya magari.
Sasa una shida na magari, kwa nini hawa hawajaja? Waziri wenu wa mambo ya ndani ameshakuja hapa? Ameshakuona wewe? Ameshakuona wewe waziri wa fedha? Kwa nini hata mawaziri hamcommunicate? I'm sorry jamani, nazungumza mengine ni frustration zangu, mnisamehe sana. Lakini saa nyingine na ninyi mjue shida ya kuwa rais katika nchi hii ni mateso. PCB, fuatilia haya yote na hayo magari yote, wewe ingia huko, pekua kila kitu, hata kama kinamhusu rafiki yako. Pekua, pekua, pekua.